Karibu, hii ni Kajenjere TV. Mimi naitwa Darian, mjumbe wa burudani. Hakikisha kwamba una subscribe kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, bonyeza na alama nyekundu ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Hapa nipo na Niva Super Mario, mwenyewe anajiita hivyo. Lakini pia huu ni mtaalamu kweli kweli, ni naweza nikamuita legendary kutokana na filamu nyingi ambazo ameigiza, lakini pia tamthilia mbalimbali ambazo amehusika humu ndani. Nafahamu Jumba la Dhahabu. Nipo naye hapa Niva Super Mario.
OG.
Inakuwaje?
Safi na kwaje?
Kama kaa.
Ya, kama kahawa.
Mzo wangu sio mchezo, nilikuwa naangalia sana, natolea macho saa yako hiyo. Hii Tanzania ipo hapo kweli?
Ndio hii hapa Tanzania ipo.
Hii yani kwa maana kwamba umenunua Tanzania?
Hii sijanunua Tanzania. Hii saa ina historia fulani hivi. Niliendaga Zanzibar, Nungwi. Ya pale Nungwi kuna mtu mmoja anaitwa Kirupi. Yeye huwaga anaandaga hizi full moon party hizi. Kwa nilivyoingia pale kwa Kirupi nikaa upande wa counter ile ambayo ipo karibu na swimming. Yaani counter yenyewe ipo swimming. Kwa hiyo nilivyotoka pale katika counter ya swimming nikaa nimetoka nje, kuna counter fulani nyingine ipo karibu na ufukwe. Kuna mzungu alikuwa kaacha pochi yake lakini haikuwa na hela. Niyo mwaza haikuwa na hela, na yeye mwenyewe pia alithibitisha ilikuwa na passport ya kusafiria, ilikuwa ina kadi za benki, ilikuwa ina picha ya mke wake na mtoto wake na ya kwake mwenyewe. Kwa ile pochi baadaye mziki ulivyokuwa umetawala, kuna watu wako chini kwenye swimming counter chini, wengine counter nje, watu wamejiziba macho ile, unajua zile full moon party. DJ akatangaza kuna mzungu kapoteza pochi, mwenye pochi ya mzungu yoyote alete kwa DJ. Kumbe kwa ndo yule yule ambaye nikaona kuna pochi hapa, mimi okota ya mzungu. Kwa hii pochi mzungu mwenyewe ni huyu hapa, ila haikuwa na hela. Kumbe ninavyoongea vile, mimi naongea Kiswahili, yule alipoteza pochi ni Muitaliano. Kwa yule DJ anajua Kiitaliano, anajua na Kiswahili. Kwa hiyo kama mimi naongea na yule wa pembeni akawa anamtafsiria, na yeye pia akajibu vile, haijakuwa naye kwa na picha, ina kadi, yeye ana passport, yeye anachotaka ni passport, hata kadi ya kuzitaka. Kwa ndo akaamua kuvua hii saa. Yaani avuna vitu vyake vyote, akaamba akaelekezwa kabisa Kiitaliano. Baadaye akaja akanitafsiria mimi mshikaji ambaye naye anasema tumemwambia kwamba huyu ni actor mkubwa nchini kwetu, anaishi Dar es Salaam. Pia ni mtu ambaye sisi tumefurahi sana kumuona yuko hapa. Kwa akaona kama ni actor basi hana zawadi kubwa ya kunipa zaidi ya hii saa. Hii saa ina kamera, ni pure silver.
Kilo ngapi? Nzito na hiyo hiyo.
Mimi sijui kwa kweli. Kamera hii hapa, kamera hii hapa.
Ina kamera? Acha basi.
Hii hapa, hii ni kamera.
Kweli bwana.
Yeah, hii ni kamera, hii hapa ni kamera, hii ni pure silver. Kwa hiyo sijajua, lakini haijakuwaga hivi, ilikuwa kidogo nzuri, sio tena mimi naye mkorofi mkorofi.
Mambo mengi.
Kwa baada ya pale akamuomba mwenyewe yule mwenye nani Kirupi anigee mimi milioni 7
Umepewa milioni 7 na saa.
na saa, kwa sababu yeye anatumia black card. Kwa mimi nikagawa milioni 7 na hii saa. Kwa hiyo saa mimi kwangu ni kama kumbukumbu, sababu wazungu wanathamini sana saa. Yaani kwamba kwa sababu tu amepata passport yake, kama basi huyu bwana agawe milioni 7. Kama nilivyojua tu nimeambiwa pale milioni 7. Sijajua alisema bei gani. Kwa mimi hapa sitaki kuyajaji. Na mimi kwa kidogo pale niko solo mupiaka.
Au sio?
Sababu hata mimi ningekaa na ile passport ningeenda nayo wapi sasa? Sura sio ya kwangu, ningefanyia nini?
Ungefanyia nini? Sawa sawa.
Kwa hiyo kweli niokoe ile hela na nilijua yote vibunda cash. Ndio kulala maskini kuamka tajiri.
Tajiri.
Yeah.
Niva, kuna moja kati ya kitu uliongea hapa. Uliniambia ukioa kijana ndo mambo haya yanatokea. Shemeji amepiga simu hapa. Uza bibi uko wapi? Hivi karibuni Haji Manara amemuoa Zailisa na amethibitisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Nataka uniambie kuhusu uzoefu wako pale ambapo ndoa inavunjika alafu mwanamke anaenda kwa mtu mwingine ambaye na wewe pia unamfahamu na ni mtu wako wa karibu. Uwaga kama mtu ambaye ulishawahi kuingia kwenye ndoa. Reactions zinakuwaje? Fikra zako.
Mimi hapa nilipo nipo kwenye ndoa. Mimi hapa nilipo nipo kwenye ndoa, ndoa yangu ya tatu. Mimi hapa nilipo nipo kwenye ndoa, ndoa yangu ya tatu. Nilishakuoaga nikaongea sana kwenye mitandao, mimi ndo msanii mkubwa pekee nilioa mke mzuri kuliko Bongo Movie yote, kwa ndoa yangu ya kwanza. Kaja nikaoa ndoa yangu ya pili. Pia kuna mazongezonge yalitokea. Hii sasa hivi unaona sasa hivi anapiga piga simu, ni ndoa yangu ya tatu. Na hata ukiangalia mkononi mwangu unaona kabisa kama mimi ni mume wa mtu. Hata yule mambo yake zamani si kufanyaje sijui sina. Haji pia sio ndoa yake ya kwanza. Mimi nadhani yule kanizidi ndoa. Mimi na uhakika ni kama ni ndoa za kuoa Wacha akanizidi kwa sababu Haji ni brother yangu mkubwa sana, mimi namheshimu.
Amekuzidi.
Natumai kaanza kuoa before mimi hata sijai kuoa.
Sure.
Hata kimahusiano natumai kaanza mahusiano before hata mimi sijaanza mahusiano. Namheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana kwenye masuala ya ndoa. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndoa ni kitu tofauti sana. Mimi mwanamke wangu namwambia kwa kweli, mimi nimekupata wewe kupitia company. Yaani kupitia ile company kwamba tunatoka tunaenda viwanja na nini, kitabata tabata ile tunaenda viwanja na nini, lakini ni ile ile company bwana, tukatokea bwana nimemuelewa kwenye meza ile ile tu kuna Tabata kwa kitu inaitwa kisahani ile. Kwa hiyo kuchanga ile bwana, mimi nachanga 50,000, huyo sio anachanga si ngapi, huyo sio toto vile sando yenye kula pale wanachukua hiki sasa, tukaanza kupenda baba. Lakini nikamwambia mke wangu unavyofanya unakosea, kwa sababu tumekutana katika company, lakini mke wangu mimi haamini ile company. Mimi kwamba mimi kama nimeweza kumpata yeye kupitia ile company, basi wale ile company anaweza kanitafutia watu wengine, yani ukatafutia mtu mwingine kama nilivyompata yeye. Lakini kwa sababu ni ndoa, hata washikaji pale ananiambia niva mara tulianza kukata bata, tukahamia Mwananyamala, sasa hivi tuko Kigamboni huko mbele, yani huko fukweni kabisa huko, yani kwenda ukipitia hapa ukiwa na gari 1500, ukiwa kwa miguu 200, ukipita darajani ukiwa kwa miguu free, ukiwa na bodaboda, ukiwa na gari lazima ulipe hela, ni kwenda hela kurudi hela, umeelewa?
Fukweni huko mnakula upepo.
Mafuta hela, kwa kila kitu ni hela. Kwa kwenye Haji Manara kumoa Zailisa ni mipango ya Mungu, mimi naweza kusema Mungu ndo amepanga, labda anaweza kawa ndo mwanamke wake, pia anaweza kawa ndo mwanamke wake wa kumpa furaha, au ndo anaweza kawa ndo mwanamke wake kumpa majuto yote, hata kwa nini alioa,
Kuliko hata Rushaina.
kuliko hata Rushaina, kwa sababu wazee wenyewe wamekwambia ndoa ina mitihani. Unaweza kukaa na mwanamke wako leo kukaa hata miaka 10 asikupe ile mitihani ambayo wewe umeenda kusema sasa namuoa awe mke wangu, shangaa mwezi tu mmeachana.
Chana. Kama ambavyo Dulla Makabila alikaa na Zailisa muda mchache sana.
Ndio kwamba ndoa, wazee walikwambia ndoa ndoano. Ndoa ni kitu kingine babu. Ndoa mpaka mnaoana itimizi, kuna maneno yapo pale yameshushwa kwenye vitabu, kwenye masafu, kama ni Wakristo kwenye mabibilia, kama ni Wahindu wanajua wenye vitabu vyao, kama ni Budha wana vitabu vyao, kama ni Mabaniani wana vitabu vyao, kama ni Sunna vitabu vyao, kama sijui wao wazungu wana mambo yao. Umeelewa? Ni maneno ambayo yale unaambua ndoa ule ubano ukiwekwa kwa sisi Waislamu hadi mbingu ya saba inafunguka, kwa Mungu anaangalia kwamba wale, ila unaweza ukaoa mtu ambaye sio sahihi kwako ikawa ni mtihani. Ukioa mtu sahihi kwako inakuwa ni burudani. Kwa sababu
Kwa mtazamo wako Niva, unaiona wapi ndoa ya Haji Manara na Zailisa?
sioni kokote, kwa sababu mwenye kuiona Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ukweli kabisa naongea, sioni popote. Yaani ile ndoa hata, yani ile ndoa ikidumu mpaka dunia inaingia kaburini, sijaiona popote. Ikivunjika kesho, sijaiona popote, kwa sababu mwenye uwezo wa kuiona ile ndoa ni Mwenyezi Mungu.
Dulla Makabila ametoa wimbo na huu wimbo ambao ameutoa ameimba vitu vingi sana, unasema Zai hajui kupika, alimnywea P2. Una lipi la kuongea?
Kwa Zai, kwa Dulla siwezi kuongea kwa sababu tangia Dulla nimemjua, hii ni ndoa yake ya pili. Huo ni ukweli. Alimuoa yule mwanamke wa Marekani yule, akatamba sana, mbwembwe zilikuwa nyingi airport pale na vitu vingine na nini. Tuliona ni ndoa, lakini ilivyokufa hatukuiona. Kwa Zailisa, mimi Zai namjua sana, mdogo wangu sana. Wa nyumbani kwetu ule Watanga mwenzangu namjua vizuri sana, nisha naye ndoano na nini, nishakaa naye, najua changamoto zake ni zipi, anapambana vipi. Kuna muda mwingine yule ni bingwa wa kulia Zai. Zai analia kuliko hata nani huyo Dulla Makabila kwenye swala la mtoto wake na maendeleo ya mtoto wake kwa baba mtoto wake.
Dulla Makabila analia.
Dulla na Zai ukiwa kodi msibani wa msiba kiukweli, mimi niko real. Nishamshuhudia Zai akilia location kuhusiana na swala la mtoto wake, kwa sababu aliozaa naye aliletaga upumbavu kidogo. Of course ile kwa kila mtu ni Zai alikuwa yuko sawa kabisa, ni kwamba yeye yeah, Zai anapambana kuhusu mtoto wake, na aliyezaa naye pia Zai ni mdogo wetu kabisa, ni mshikaji nini.
Piga picha mwenzenu, lakini mtu ambaye shazunguka naye sana kwenye kampeni, lakini Zai alikuwa anapambania kuhusu elimu ya mtoto wake, lakini mchizi kama kidesign ile. Na yeye pia alishatoka nyimbo ile. Alozana Zai alishatoka nyimbo. Kipindi Zai yuko na Dulla Makabila, alishatoka nyimbo. Wabongo ni watu wa kusahau. Sisi wengine bwana hatuogopagi mtu, sio watu wa kusahau. Yule Zana Zailisa anaitwa Mingo,
Alitoa wimbo baada ya Zailisa kuwa na Dulla Makabila.
kuolewa na Dulla Makabila.
Na sasa hivi Zailisa kawa na Haji Manara katoa wimbo.
Dulla akatoa nyimbo. Sasa tukijua hata Zailisa kaolewa na mtu mwingine, Haji Manara tutategemea nyimbo.
Unafikiri ni kipi ambacho special anacho Zai mpaka watu wanamtolea sana wimbo?
Mimi sijui. Usinigombanishe. Sijui. Ila mimi katika kumbukizi zangu Mingo ashaye kutoa nyimbo baada ya Zailisa kuolewa na Dulla Makabila. Mingo alitoa nyimbo ambayo Mingo ndo kazana na Zailisa. Zailisa na mtoto amezaa na Mingo. Na baadaye ndoa ya miezi miwili na siku kadhaa ilipovunjika, dada yetu naye akawa kimya, akawa sasa hivi kavishwa pete na Haji Manara. Dula wameoana lini?
Kaolewa tayari.
Wametoa na barua tu.
Kaposti Haji Manara kwamba ameshaoa.
Inawezekana, lakini sasa sisi tulialikwa ile vitu vingine ambavyo mimi sikuenda. Kwa hiyo pia Dulla naye katoa nyimbo. Kwa hiyo mimi naamini Zai kwa Haji amefika.
Acha.
Ila kikinuka tutegemee nyimbo mpya ya Haji. Sasa ataimba nini?
Haji Manara.
Hip hop, chakacha, singeli, hip hop au ataimba kigodoro, R&B?
Singeli? Hip hop. R&B.
Yani tutatafuta nyimbo, inaweza kaja nyimbo mpya. Lakini sipo tayari kwa ajili ya kulipambania hilo na kulitegemea hilo na kulisubiria hilo wala kulisema kwamba lifanikiwe ama lifanikishiwe hilo. Kwa sababu namwombea Zai, yeye anachotaka ni furaha.
Sawa sawa.
Haji kashapitia mengi, pia na yeye anachotaka ni furaha. Basi Mwenyezi Mungu awape furaha ya milele. Iko hivyo tu.
Sawa, tumalize na hili Niva ya mwisho. Ushauri wako kwenda kwa Dulla Makabila.
Mimi Dulla namshauri nini sasa?
Kwa akiongea sana kuhusu kwamba Haji Manara hivi, Zai hivi. Mwisho leo ameandika vitu vingi sana.
Unajua blaza, unajua mapenzi? Mimi siwezi kumshauri mtu kitu kinachoitwa mapenzi. Mimi mapenzi siwezi kumshauri mtu kwa mapenzi. Unaweza kumwambia Dulla tulia, afu baadaye ukakuta Zai yuko na Dulla. Unaonekana mnafiki.
Unaibika.
Yaani mapenzi hayana ushauri. Ndoa hizi watu ambao washafikia hatua ya kuoana, usishauri chochote. Yaani pale kikubwa zaidi ni kuomba dua tu. Sababu mwanamke usimchukulie sana dhamana. Sawa. Mwanaume pia sisi tunaambua hatuaminiki, ndio maana hawa masingomaza utasikia yule mbwa tu. Umeelewa? Lakini sisi sio mbwa. Mahusiano usiyachukulie dhamana. Mimi sina cha kumshauri Dulla, sina cha kumshauri Zai, sina cha kumshauri Haji, sina cha kumshauri Mingo. Si umeelewa eh? Kikubwa zaidi kila mtu amheshimu mwenzie kwa nafasi aliyofikia. Ndio maana naambiwa ukiacha achika. Je, yule aliyeacha kumwambia yule achika, je, yuko tayari kuachika? Kama hataki kuachika, mimi ni Mtanzania, unanifosije kwamba usiwe Mtanzania tena, nishakuacha wewe sio Mtanzania, kuwa Mburundi. Kama napenda Utanzania, wewe unitaki sawa, mimi nakutaka. Una mwili wako, una mfumo wote wa mwili wako, kila kitu kwako. Nina mwili wangu, nina mfumo wote wa mwili wangu, kila kitu kwangu. Nina moyo wangu na moyo wako. Una hasira zako za kusamehe, mimi na hasira za kutokusamehe. Utaniforce nisamehe na kati una hasira za kutokusamehe. Pale natakiwa itumike busara na hekima. Nishani ya Mungu isimame pale.
Niva, umeongea mengi sana. Mwambie shabiki yako chochote ambacho atakafahamu kupitia kazi zako, kupitia Kajenjere TV.
Kwanza kabisa Kajenjere TV ndo kwa first time nisema la kweli. Hili jengo mimi nishakujaga way back huko Umbrella, si nini vitu vingine, lakini nilikuwa sijajua TV kama iko hapa na ofisi nzuri kubwa tu. Hongera kwake Kajenjere TV. Na leo ndo kwa mara ya kwanza, na pia wamenikurupua.
Ukurupuliwa.
Nimekurupuliwa bwana, njoo njoo, ukiwaza mafoleni na vitu vingine na nini. Ila sio mgeni na hii kwa sababu nishakuwa kipindi kile nakaa Tabata nikawa naonaga Bambo na Blaza Bambo Na Mtanga wanavaa fulana ambazo zimeandikwa hizo Kajenjere. Kwa sio jina geni, hata nyinyi mlivyokuja kule katika Itima ya Bibi kuja kuhoji watu katika Itima ya Bibi Mabibo, nilivyoona pia hamkuwa wageni tena machoni, ila kwa hapa nimefika kwa mara ya kwanza ofisini, nashukuru Mungu. Nawaombea dua. TV nyingi zinakuja na kuondoka kwa sababu ya kukosa sijui nidhamu, waandishi mnaga nidhamu, mna mama maybe kutongoza tongoza tena wahasibu, sijajua. Kwa nyinyi mimi natumai kupitia cameraman ambaye photographer na wewe pia host, natumai TV itafika mbali. Na pia ushauri wangu, msisite kuniita kwa kila jambo ambalo mnahisi silo la ushawishi wa kupotosha amani ya nchi, lisilo swala la uchonganishi, kuondosha furaha za jamii na amani ya nchi yetu. Ila niiteni kwenye mambo yote ya Simba na Yanga, ila mambo ya kisiasa msiniite, hiyo naomba kabisa, staki. Vitu vingine vya Harmonize, sijui Mr Pimbi ameoa mwanamke mrefu kuliko yeye, Mr Pimbi TV yake na yeye TV ndefu, hiyo niiteni. Si Mr Pimbi kanunua meza kubwa, hawezi kufika pale mpaka achukue stuli asafishe meza, mke wake akisusa, hiyo niiteni. Mr Pimbi kaitwa shule, mtoto wake ni mrefu kuliko yeye, kama umekuja na mdogo wako kumbe ndo mzazi, hiyo niiteni. Mr Pimbi
Kwa hiyo Mr. Pimbi yani uhakika ni stori zake yote ni kuita.
niiteni kwa sababu mimi Mr Pimbi ndio swaiba yangu.
Okay.
Mimi Mr Pimbi ni swaiba yangu. Kuna muda Mr Pimbi alichukua ndoo ya maji, watu walimbebea kumpeleka chooni kwenda kukoga akazama.
Kule ndo.
Kabidi sasa mimi nipigie simu fire. Njooni, fire imetoka, fire imekwenda paka pale, kazi ikaja na magari karibia 6, kumbe ni cheni ndogo. Kuvuta Mr Pimbi akaingia sasa katika ile bomba ya fire. Moja kwa moja paka tenki, kitu tulimuokoa hivyo hivyo. Kwa ni mtu ambaye pekee ambaye mimi ni swaiba yangu.
Au sio?
Kimakabila mimi mtani wangu. Kwa mimi nikifa yule siwezi kuondolewa paka yeye agewe hela zake. Ila Mr Pimbi akifa mimi natafuta jiko, kwa sababu Pimbi na ule kuku wa kizungu, Pimbi pia kuku wa kizungu mrefu kuliko Pimbi.
Niva inatosha bana.
Bangu.
Anaitwa Niva Super Mario, mimi naitwa Dala, ni mjumbe wa burudani. Endelea kufuatilia Kajenjere TV kupata burudani nyingi zaidi. Karibu.